Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ni wewe ambaye ni mwanzo na mwisho, na kwa sababu hii wewe ni mwanzo tena siku ya leo tunapoanza semina hii na wakati huu ambao mtumishi wako anaenda kusimama sasa ili kuachilia ujumbe wa neno lako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ni wewe pekee Bwana ambaye unastahili sifa. Kupitia Roho Mtakatifu, e Bwana, utaenda kuzungumza na watu wako. Kupitia Roho Mtakatifu Bwana, utaenda kutuelekeza kupitia kinywa cha mtumishi wako. Tunajiachilia mikononi mwako Mfalme. Dunia ina mambo mengi inachosha, lakini tumekimbilia kwako ili kutazama msalaba, mahali ambapo tunapata neema ya kutuwezesha, mahali ambapo tunapata nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu wa kutusaidia wakati wa mahitaji yetu. Na msogeza madhabahuni pako mtumishi wako ambaye amesimama sasa. Ninaomba ukamtumie Bwana kama upendavyo, kamtumie Bwana kama upendavyo. Mioyo yetu na mawazo yetu tunaiachilia kwako, tunaomba utayari wa kufundishwa na wewe Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunajikabidhi mikononi mwako, kwa Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wote tuseme amen. Amen. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Haleluya. Tuongeze tena makofi kwa ajili ya huyu Yesu. Piga tena makofi kwa ajili ya huyu Yesu.
Amen, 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 amen.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kujifunza neno la Mungu? Uko tayari? Hebu tupungiane mikono tena mbele za Bwana. Amen, amen, amen. Blaza kule nyuma hajapunga mkono. Amen. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema kwa siku ya leo kusimama mbele yako tena katika ibada njema hii ya semina neno la Mungu, na kama nilivyodokezwa au waliopita kuzungumza walivyodokeza kwa habari yangu, ndivyo nilivyo. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Simwanza Imani Yohana. Linasema ulazima wa nguvu za Mungu na udhihirisho wake kwa mtu anayemwamini Mungu. Ulazima wa nguvu za Mungu na udhihirisho wake kwa mtu anayemwamini Mungu. Ulazima wa nguvu za Mungu na udhihirisho wake kwa mtu anayemwamini Mungu. Na neno ambalo linatubeba katika somo hili linatoka kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, Korinto wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linalotubeba katika somo hili linatoka kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 4 mpaka ule wa 5. Somo letu linasema ulazima wa nguvu za Mungu na udhihirisho wake kwa mtu anayemwamini Mungu. Neno ambalo linatubeba ni Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 4 mpaka ule wa 5. Tumshukuru Mungu. Roho Mtakatifu, asante, umetupa neema hii tena kutulisha mbele zako. Naomba nguvu zako zituatamie hapa, wingu lako lituatamie hapa kwa jina la Yesu. Karibu katikati yetu Roho Mtakatifu, utuhudumie. Ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu na umekubali kuketi katikati yetu. Uwepo wako na nguvu zako zituatamie. Kafungue fahamu zetu tuweze kuelewa na maandiko. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Natakasa fahamu za watoto wako hawa kwa damu yako Yesu. Natakasa akili zao katika nafsi zao zikatakaswe kwa damu yako, mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa kwa ajili yetu, katika jina la Yesu. Na damu yako, e mjumbe wa agano jipya, yenye nguvu ya kunena mema kuliko damu ya Habili, ikatamke maneno mazuri juu ya kila mmoja aliyeko hapa na wengine wote ambao wataungana na sisi kwa siku ya leo na siku ambazo zinakuja, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Napinga kila kinachojiinua juu ya elimu yako katika jina la Yesu, nikiteka nyara kila fikra katika jina la Yesu, na kuangusha kila ngome ambazo ziko kinyume na ngome yako Yesu, katika jina la Yesu. Mbani mwako Bwana utufiche na utupe hatua nyingine mpya kwenye maisha yetu, katika jina lipitalo kila majina, na wote tuseme amen. Somo ambalo Bwana ametupa linasema ulazima wa nguvu za Mungu na udhihirisho wake kwa mtu anayemwamini Mungu. Na neno ambalo tunatembea nalo linatoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili. Hebu sema dalili. Dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Haya ni maneno Paulo anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Ili kitokee nini? Anasema hapa, ili imani kwa kinachowindwa kwa hawa watu waliokuwa wakisikiliza mahubiri ya Paulo ni imani yao. Anasema ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kuhubiri kwake, maneno yake hayakuwa maneno ya hekima ya wanadamu. Kuna tofauti ya motivational speaker na mhubiri wa neno la Mungu. Kuna tofauti ya semina zingine ambazo unaweza kuzisikia huko nje na semina ya neno la Mungu. Kuna maneno ambayo yanaweza kasemwa hapa na vile vile yakaenda yakasemwa huko nje. Mtu unayesikia utapata ufahamu fulani hivi, kwa sababu tunasikia na utaelewa, si ndio? Kuna kitu ambacho kitajengeka ndani yako. Kikijengeka ndani yako, kama ni imani inazaliwa ndani yako. Na maandiko yanatuambia imani huja kwa kusikia. Kwa kusikia nini? Neno la Kristo. Kwa hiyo ili imani yako ijengeke na iongezeke, lazima usikie neno la Kristo. Imani ya nani? Ya Yesu Kristo. Kama kuna mahali unaona unakwama, unapoendelea kuomba kumwita huyu Yesu, lakini unaona mbona hautoboi, shida sio Yesu, shida ni wewe juu ya imani yako ulionayo kwa huyo Yesu. Inafika mahali inakwama, inampa mipaka yeye kufanya kazi. Kwa hiyo kama unataka yeye aongeze kutenda kazi kwake kwako, muongezee mipaka ya kuamini kwako. Na ili uongeze imani yako juu ya Yesu, ongeza kusikia zaidi neno la nani? La Yesu Kristo. Unanielewa kitu ambacho nasema? Tunakumbuka kuna mahali wanafunzi walikuwa na Yesu wanavuka kwenda ng'ambo kwa yule Mgerasi, wakakutana na dhoruba na kile chombo kikayumba, wakiwa wanahangaika kutoa yale maji, na Yesu alionekana kama amelala kwenye kile chombo. Wale jamaa wakakasirika, wakasema, Yesu, hauoni kitendo hiki, jambo hili la kuangamia kwetu kuwa ni kitu kwako? Mbona kama hili jambo kwako halikupi shida?
Yesu alipoinuka akaukemea upepo wa bahari. Upepo wa bahari ukamtii. Wale wanafunzi walijiuliza maswali. Unajua kuna ile kujiuliza, hauwezi kumuuliza mtu moja kwa moja kwa sababu na Yesu yuko hapo. Ila tu macho ambao mtagongana nyie wanafunzi, unajua kabisa hapa kuna swali. Wakaulizana hivi, ni nani huyu basi ambaye hata upepo wa bahari wamtii? Hasa hatutegemee wanafunzi ambao wameshatembea na Yesu kwa mwendo mrefu waulize hili swali. Hisi ndio ilitakiwa tuwaulize wao kwamba huyu ni nani basi ambaye hata upepo wa bahari wamtii? Hasa maana yake wao walipouliza, ambao ndo wanashinda na Yesu masaa mengi, wanatembea na Yesu mwendo mrefu, wanamuona anavyofanya miujiza mingine, anafungua watu macho, waliokuwa na vibiongo vinatoka. Yesu anafanya miujiza yote, wanamuona. Kwa nini wao ndo wanajiuliza kwamba ni nani huyu basi ambaye hata upepo wa bahari wamtii? Maana yake kuna maeneo ambayo wamezoea kumuona Yesu akifanya, lakini sio eneo hili la kukemea upepo wa bahari. Kwa kuna mahali wewe unawezekana unamjua Yesu, lakini kuna engo zingine haumjui Yesu au hauamini Yesu kama anaweza kufanya. Kwa kutokuamini tu kwamba hili Yesu wangu hawezi kufanya, unamfungia mipaka yeye kufanya kwenye maisha yako. Wangapi mnanielewa kitu ambacho ninasema? Imani sio ya Yesu. Yesu hahitaji kuamini kwa ajili yako. Imani ni ya kwako wewe kuamini kwamba Yesu anaweza kufanya hilo jambo kwenye maisha yako. Kwa mipaka ya imani ni wewe ndio ambao unaiweka na sio Yesu. Kwa hata wale jamaa akasema, ni nani huyu basi? Tulijua tunamfahamu, tunamjua. Kumbe bado huyu jamaa hatujamfahamu vizuri. Hebu tujiulize vizuri, ni nani huyu basi ambaye hata upepo wa bahari wamtii? Kitu ambacho hakiongei, kitu ambacho hakisikii kwa hali ya kawaida. Upepo wa bahari unaweza kuambia nyamaza na wakanyamaza. Kikawaida unajua kabisa hiki kitu ni kama hakiwezi kuelewa lugha hivi. Tulikuwa tunajua Yesu wa kuongea tu na watu wanaosikia angalau. Hata upepo wa bahari wamtii. Hebu huyu mtu tumwangalie vizuri, wakaeka hilo swali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa somo letu linasema ulazima wa nguvu za Mungu kwako wewe mtu unayemwamini Mungu. Na Paulo anasema maneno yake kama hivi ambavyo anasema maneno yangu hapa. Na anasema na kuhubiri kwake hakukuwa kunatokana na hekima za watu. Maana yake it was not, haikuwa kwa understanding, kwa uelewa wa kusoma darasani peke yake, au amechukua tu kwa watu fulani wanazungumza zungumza kule akawaletea nyie. Anasema hiki ambacho nakisema maneno yangu na kuhubiri kwangu kunatokana na dalili za Roho na za nguvu. Kuna viashiria. There is the presence of the Holy Spirit. Kuna viashiria, kuna muonekano wa uwepo wa Roho Mtakatifu, na sio Roho Mtakatifu peke yake, na nguvu zake. Ili kitu gani kitokee? Ili imani yenu isijengwe katika hekima ya wanadamu, bali ijengwe katika nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 5 anasema ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika za Mungu. Bali katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo pia kinachowekeza nanga ya imani yako, kwa mfano kule wanaenda feri au kwenye maziwa kule Mwaroni, wanasema hii meli labda imetia nanga, au hii jet imetia nanga, au mtumbwi sijui umetia nanga. Shikiza chini kwa swala la imani yetu, kinachoshikiza kule chini imani yako ishike ni nguvu za Mungu. Na hapa nasema ili imani yenu isiwe katika hekima za wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Ndio maana akikosa kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yake, imani yake inayumba. Hivi watu wa Mungu mnanielewa kitu ambacho ninasema? Mbona kama kuna wengine wanasinzia hapa? Hebu nipungie mkono wako tena. Naomba usisinzie tafadhali. Ukiona nimekuja mpaka nikakugusa, ujue umesinzia. Sasa sitaki nifikie huko. Unasinziaje eti? Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kinachosaidia kushikia ile nanga yako ya imani ni nguvu za Mungu. Si unajua wakisema hicho chombo kimetia nanga, maana yake hakitaweza kusogea, yani kimefika. Kuna linanga waga wanalitupa kule chini, liko kama jino hivi, si ndio? Si unajua lile chuma linaenda linachota kule chini, linashika, wanasema hii meli imetia nanga. Kwa watu wanaposema nimetia nanga kwa Yesu, nimetia nanga, maana yake ile lock imeenda imefunga kwamba yani kwa Yesu wanasema nimekita, yani nimekaa hapo. Hasa ile chuma inayofanya imani yako ishikilie kwa Yesu ni udhihirisho wa nguvu za Mungu. Ndio maana mtu imani yake ikianza kubabaika na kulegalega, maana yake amekosa kuona manifestation, udhihirisho wa nguvu za Mungu. Ukianza mtu anaomba, anaanza kusema Mungu wangu uko wapi? Mbona sikuoni? Unaona, maana yake haoni ile dalili za roho, haoni. I don't see your manifestation. I don't see your presence. Sioni kama upo. Hivi Mungu kweli upo hapa? Maana yake ujue nanga yake imeanza kulegalega, haoni nguvu ya Mungu ikimpa backup kule chini. Na huyu mtu maana yake ni rahisi kuyumba kwenye imani. Kama ni mgonjwa anaumwa kabisa, atasikia habari watamwambia ise, lakini mtaa wa pili pale ng'ambo ya barabara hapo yuko mganga, au atakwambia pembeni ya mji huko yuko mganga bwana, yule bwana anaponya bwana, anatibu watu na wanapona. Alikuwa ni mtu kabisa mwenye imani ya Mungu mwanzoni, anaweza akakemea na kukataa, acha usiniambie mimi namwamini Mungu. Alafu bado akirudi kitandani anasikilizia yale maumivu, anasema Mungu hivi upo au haupo? Ulikuwa na ndoa yako apona, Mungu atanisaidia. Ambia kuna mganga kule anarudisha mapenzi, anarudisha ndoa ambazo zimevunjika, anarudisha wanandoa ambao walikuwa wameachana. Mvuto wa ndoa wanasema. Alafu wewe mwenyewe unajua ndoa yangu hapa inanichanganya kabisa. Ukirudi unajikaza unasikilizia, hivi Yesu yupo? Yesu yupo kweli? Yesu yupo kweli? Kadri zile habari zinavyoendelea kuja, unavyoendelea kusikia, zikiwa na volume kubwa kuliko hizi za Yesu, zita overlap, zitapita, imani yako Yesu itamezwa, alafu utajikuta imani ya yule mganga inainuka. Kwa unaweza kushangaa, ametokaje kwenye imani huyu? Imani yake, kile kigingi kilichokuwa kimeshikilia imani yake, ameona kama vile akifanyi kazi, akitikisa anaona hakuna backup. Kwa na imani zingine pia zitakuja, zitajengwa ndani yako kwa kusikia. Vile vile kama ya Yesu inajengwa kwa kusikia, na zingine pia zitajengwa kufanyaje? Kwa kusikia. Wengine hapo wakisikia habari za Freemason, sasa bwana, ukimtoa kafara mama yako utakuwa tajiri. Yaani unavyoambiwa kwa mara ya kwanza haikuingii kabisa akilini. Huo ni upumbavu kabisa, uenda wazimu kabisa. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Au mambo gani au ya utajiri? Bora niwe maskini lakini nikalisi uzima wa milele. Unatembea hivi. Leo si umekuja kwenye semina kaimani kapo. Umekaa muda tena jamaa unakutana nao mitaani pale pale. I say, mbona unahangaika wewe, kiatu kimeenda upande na kwambia ukimtoa tu kafara mtoto wako wa kwanza unakuwa tajiri. Hii mambo naachana nayo hii. Tena inapita wiki tena habari ile ile anakuletea. Unaona hayo majumba ukitoa tu kafara nakwambia unaukata kabisa mwanangu. Kadri unavyosikia likiendelea kuja na kuja linaanza kukuingia. Kwa pole pole unafika mahali ulikuwa na njia moja tu ya Yesu, unafika mahali unaanza kuwa njia panda. Yaani unakuwa na mizani, kuna mtu unamlinganisha Yesu hivi na Freemason, lakini kama huko kuna muda tena unarudi, lakini baadaye ikikuzidi utajikuta umeenda huko ambako mizani imelalia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho tunasema hapa, Paulo anatuambia maneno yake na kuhubiri kwake hakukuwa kwa hekima wa wanadamu. Kungekuwa kwa hekima wanadamu, maana yake na waliomsikiliza imani zao zingejengwa katika hekima za wanadamu. Anasema mimi, haikuwa hivyo, bali ilikuwa imebeba udhihirisho, dalili ya Roho na za nguvu, ili imani yenu ijengwe katika huo msingi wa nguvu za Mungu. Kwa mahali ambapo tutakosa udhihirisho wa nguvu za Mungu, shetani atakuwa ametupiga chenga kubwa sana. Unanielewa kitu ambacho nasema? Yaani wewe kama unakuja kanisani, unakuja mpaka kwenye semina, unaimba mpaka kwaya, unatoa mpaka sadaka, unashiriki kwenye jumuiya na makusanyiko mengine yote ya kanisani, alafu bado ndani yako, achana na kanisa hili hapa, ndani yako ukakosa kuwa na nguvu za Mungu, wewe imani yako ni rahisi kabisa kuyumbwa. Wewe ni rahisi kabisa imani yako kuyumba. Kwa hiyo kwa mtu yeyote unayemwamini Mungu, mtu yeyote unayenisikiliza hapa, lazima ndani yako uwe na nguvu za Mungu. You need that power. You should have that power. Kontena lako lisiwe wazi, uwe na nguvu za Mungu. Na ukisema habari ya nguvu za Mungu, once you touch that angle, mtu anayehusika katika ule utatu wa Mungu, mtu anayehusika na storage ya power, na storage ya nguvu za Mungu, custodian wa power za Mungu ni Roho Mtakatifu. Ndio maana na Paulo pale unaona ameandika Roho kwa herufi kubwa, maana yake Roho Mtakatifu. Hakuhubiri bila Roho Mtakatifu, hakufundisha bila Roho Mtakatifu. Maana ninavyozungumza hivi, hii ni sauti, lakini nyuma yake sauti there is a power, kuna nguvu ambayo inakuingia. Ndio maana hapa naweza nikawa nazungumza tu hivi, lakini unashangaa ghafla kuna mtu anatoka machozi. Unajiuliza, mbona hata hajapigwa? Au wewe unaenda mbali zaidi kuliko hata ninavyoongea hivi, si ndio? Inawezekana mimi naongea hapa, wewe umeshaenda hospitali huko, umeshaona ulivyokuwa umelazwa, ukarudi, umeenda kule shambani, lakini huko kwenye semina hapa. Kwa nini? Kuna kitu kinakubeba, Roho Mtakatifu anakubeba, anakupitisha. Unakumbuka na Paulo alitaka kuniacha, unakumbuka nilitaka kutoka kwenye imani. Lakini tuko hapa na mtu akikuona kama unanisikiliza na kama unaandika, lakini kuna kitu tayari ndani yako kinafanyika. Kwa sababu nyuma ya hii sauti kuna nguvu. Ezekiel anasema kwenye Ezekiel 2:2, aliposema nami roho ikaniingia. Kwa hiyo nyuma ya sauti, nyuma ya kitu ambacho nasikia, nyuma yake wewe kuna roho inamwingia mtu. Ndio maana hata unapokuja labda kama hivi kuja kusimama mbele za watu na unataka kitu cha Mungu kiumbike ndani yake, ndani yao, maana yake lazima ukae na mwenye nguvu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu Vivian, if you were here, kama unakuja hapa kuimba mbele za watu, sio tu sauti ambayo itatoka kwenye speaker ambayo itabadilisha maisha ya watu, ni ile nguvu ambayo itatoka nyuma ya ule wimbo ambayo itagonga mioyo ya watu na kuponda ponda na kuwafanya wao wageuke. That power. Ndio maana akina Petro walipohubiri Injili, watu wakachomya mioyo yao, wakauliza, is enough, inatosha. Hebu tuambie sasa, umehubiri inatosha, tufanye nini sasa? Hebu ishia hapo hapo, maana jamaa alikuwa bado anaendelea. Bwana, tumeshakuelewa, tuambie sasa tufanye nini, maana tumeshagongwa huku ndani. Akasema tubuni, mrejee. Unaona? Kwa alipokuwa sema, alipokuwa akihubiri, kuna nguvu ambayo ilikuwa ikienda, emanating power, nguvu inaenda inammeng'enya mtu moyo wake, anaona matendo yake yote, anajiona yuko wazi, anasema here I am Lord, niko hapa, nifanye nini sasa? Kanisa kwa siku moja watu 3,000, 5,000 wapya, waamini wapya wanaingia. Kwa nini? There is power, kuna nguvu ya Mungu. Mahali pakikosa nguvu ya Mungu na imani ya Mungu kuwepo hapo sio rahisi. Yaani ukiona kabisa mahali, hata hapa kabisa niwaambie ukweli, mimi ni mara yangu ya kwanza kuja hapa. Nikija hapa mahali palipo na nguvu ya Mungu, unaweza ukatestify wewe mwenyewe, unakuja this atmosphere, hii hali ya hewa, yes, I feel the power of God.
Ukiingia mahali unaona kuna nguvu ya Mungu, ujue na imani ya watu walioko hapo ni hai. Kama hakuna nguvu ya Mungu, hilo ni kusanyiko tu kama makusanyiko mengine. Yaani tu kama mnavyokutanika kwenye mtaa kule, kwenye sakos, vikoba vile vile mnavyokutanaga Jumapili jioni, mnapeana michango na kuitana majina kama bado wote mko hai, hakuna aliyefariki hivyo. Na hapa mtu atakuja kwa sababu anajua asiponiona mwenyekiti wa mission, siku nikipata matatizo hawatakuja. Asiponiona mchungaji Mbogo, siku nikipata matatizo hatakuja. Kwa hiyo hauji kwa sababu unampenda huyo Yesu na kuna kitu unaona kabisa, Yesu siwezi kukuacha leo, lazima nipate nafasi na wewe. Ila unakuja kwa sababu akanione na fulani kwamba mimi bado imani, lakini kwa kweli ndani yako tungepiga picha kabisa hauko na Yesu. Kwa hiyo mahali ambapo hakuna nguvu za Mungu, imani ya Mungu pia kuikuta hapo sio rahisi. Na ukija tu upepo au dhoruba, hao watu ni rahisi kabisa kusombwa. Na kuwekea msingi ili uelewe kule ambako tunakwenda. Kitabu kile cha Waefeso, Waefeso 3:20. Waefeso 3:20. Maandiko ya Mungu yanasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Huwa tunakasoma soma haka kamstari. Kanasema hivi, basi atukuzwe yeye aweze kufanya mambo ya ajabu mno. Unaona, hizo ni sifa za nani? Za yeye aliyesemwa hapo, yeye. Basi atukuzwe yeye. Ana sifa gani hiyo? Aweze kufanya mambo ya ajabu mno. Mno maana yake beyond your limit. Kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Lakini kuna kaneno pale kanakuja, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. According to the power that is operating within us. Kulingana kwa kadri ya nguvu itendayo kazi wapi? Mbinguni. Jamani, tuko pamoja? Amesema nguvu inayotenda kazi wapi? Duniani, mbinguni, au kule barabarani au wapi? Amesema ndani yetu, within us, ndani yako. Kwa hiyo hapa kila mmoja ana content ndani. Ndio maana mama yangu Vivian hapa anaweza akasema kitu fulani kwa jina la Yesu kikatokea. Akaja blaza hapa, licha ya kwamba umepiga mkoti ukabadilisha mpaka sauti, kwa jina la Yesu, kona kitu bado kiko vile vile. Kuna kitu gani? Kontena la huyu na la huyu vimebeba vitu tofauti, si ndio? Anasema atukuzwe Mungu anayetenda mambo makubwa kuliko hayo tunayawaza na tunayaomba. Tunamshukuru kwa sababu yeye anasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Yeye Yesu ameshanawa, yani kwake yeye kuna utoshelevu, lazima kitu kitokee tu. Shida ni kwetu, kwa anasema kwake yeye aaminie. Na hapa anasema sasa kwa kadri ya nguvu. Kuna kale ka mithali, ni ka mithali ni kanahau, kanasemaga mbuzi hula kwa kadri. Mwalimu, ni methali. Kale ka methali kanasemaga mbuzi hula kwa kadri ya urefu wa kamba yake. Mbuzi hula kwa kadri ya urefu wa kamba yake. Kuna neno urefu wa kamba pale. Chakula kinategemeana na urefu wa kamba. Kwa hiyo, kwa mfano, kigingi cha mbuzi kiko hapa, kile kimpingo umepiga hapa, ukazungusha. Hebu msitue huyo blaza hapa, mwambie tuko live. Mzee, tuko live, kaa vizuri. Umegonga ile mambo yako hapa, ukafunga kamba, si ndio? Si ndio jamani? Mbuzi anayo shingoni, anatembea anakula. Maana yake ile itakuwa ni ya kukujua zaidi. Naendelea kukujua zaidi. Kumbe na pale nimejikwamisha mwenyewe, kumbe na hapo naweza.
I need it from now. Nahitaji kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwekea msingi ili kule tunakwenda twende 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 pamoja, twende pamoja, twende pamoja. Kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume 1:8, Matendo ya Mitume 1:8, Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Maandiko ya Mungu yanasema, lakini mtapokea nguvu. Hebu sema nguvu. Anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa huu mstari unaanza na neno lakini. Ukiona mtu anasema lakini, ujue maana yake amefuta yale ya nyuma, yani ndo anaanza kuweka msingi wa wazo lake pale. Ukiona hata wewe na baba mko nyumbani, wewe na mme wako, wewe na mama mnazungumza ajenda. Mke wangu wewe, nataka tuweke mbolea kwenye yale mahindi yetu pale shambani. Nadhani itakuwa vizuri. Mwaka jana hatukupata vizuri sana, lakini mwaka angalau mifuko 10 tu. Tukiweka lile shamba lote tutapata mavuno mengi. Kaja naye mama asema, nimekuelewa baba, nadhani tuweke, lakini mimi nadhani tuweke mifuko 5. Ukisikia tu amesema lakini, yani maana yake hizi zingine zilikuwa ni porojo tu za kukusindikiza ili usijisikie vibaya. So unajua mtu yani umemwambia wazo hapo, wanasema hamna, we hamna, 10 hamna, tuweke miwili. Mtu kama anasema anaweza kukulaza kofi kwanza. Hebu kaa utulie vizuri, unaongea na mume wako. Hasa ili kusindikiza ajenda, yani kwamba kikao kisiharibike. Anaanzia kule kurudi kuanzia wewe. Yani ni wazo zuri. Tunaona hata kina baba fulani waliweka mahindi yao mwaka jana walipata pata tofauti na sisi. Nadhani hata hii wazo la mbolea ni zuri. Lakini mimi ninadhani akishasema lakini ndo utege sikio, ndo wazo lake linaanzia pale. Lakini tuweke 5, ujue tayari huyu ni 5. Kwa mawazo yako ya kwenye 10 sasa myalete, msynchronize, myaweke pamoja ili mpate sasa. Kama huyu atavuta kidogo, atavuta kidogo, basi mwende kwenye 6 au 7. Kwa na hili neno linaanzia hapo kwamba lakini, maana yake kuna maneno mengine Yesu aliongea huku mwanzoni, si ndio? Ya kuwapa maelekezo hawa ndugu. Hasa anapokuja kusema lakini, maana yake ndo anaweka kiini cha wazo lake kwamba yote niliwaambia huku hayatafanya kazi. Sikilizeni hii sasa. Anasema hivi, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu. Akiisha maana yake baada ya yeye kuja. Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Nilikuwa najiuliza kwa nini Yesu alikuwa anawazuia hawa jamaa? Wewe unapaa unaenda kwa Baba. Hawa mitume kina Petro wako tayari, yani wako tayari. Maana walipitia madhoruba pale baada ya Yesu kuteswa na nini, wakamwona yeye waliokuwa wanamtegemea sasa ameshaangikwa pale msalabani, wakamwona anashushwa ameingizwa kaburini. Siku ya kwanza, siku ya pili, jamaa wakaona hakuna tumaini tena. Na ukisoma kwa mfano kwenye Yohana ile sura ya mwishoni pale 21 nadhani, maandiko yanatuambia Petro alivyoona Yesu amekufa, hakuna tumaini tena la kufufuka, alirudia kwenda kuvua. Tunajua alitoka kwenye samaki kwenye ile Luka 5 kule Yesu alimtoa. Alivyotembea na Yesu baada ya Yesu kufa, akaona tumaini alipo, akasema nyie wanangu, tulikuwa tunapata mikate bure, tulikuwa tunalipa kodi hata bila kufanya kazi, huyu mwamba ondoka. Sasa hapa ni kila mmoja atafute kwa kwenda. Akasema lakini mimi nina kazi yangu kule, miaka 3 imeshapita, narudi tena kwenda kufanyaje? Kuvua samaki. Wale jamaa wakajipapasa papasa, huyu mwenzetu angalau ana hata kwenda kuanzia. Akasema mwanangu, na sisi hatukuachi, tunaenda na wewe, twende pamoja. Kwa hiyo utaona walifunga safari wote kurudia kule mwanzoni ambako Yesu aliwatoa. So unajua Yesu alimtoa akamwambia, tangu sasa mvuvi wa samaki utakuwa mvuvi wa watu. Lakini Petro alikuja tena akarudi kwenye uvuvi wa samaki. Kilichotokea kule kule Ndicho kilichokuwa kinatokea pia na huku. Yesu akaja akawatokea, akamwambia rusheni tena jarife upande wa kulia, wakapata samaki wengi. Petro anafurahi tu kupata samaki. Ndio mwenzake akamshtua akamwambia, wewe huyu ni Yesu. Kumbuka kilichotokeaga kule nyuma, na kwenyewe alikwambiaga peleka mpaka kilindini ukapata samaki wengi, na hapa pia amekwambia rusha upande wa kulia umepata samaki wengi. Unajifunza kutunza kumbukumbu. Huyu sio mtu wa kawaida, ni Yesu. Ndio macho yakafunguka akagundua, ni Yesu. Baada ya pale alivyowatokea, baada ya Yesu kufufuka sasa imani yao ikarudi kwamba kumbe jamaa yuko live. Na Tomaso baada ya kubishabisha bado akamtokea akamwambia nipapase. Tomaso akaishia tu kulialia pale, akasema sasa nimeamini. Imani yao ikarudi. Kwa utaona walikuwa na kiwango fulani cha kaimani fulani hivi kwamba yani tuko tayari, tayari. Yani hata kama mnaondoka haina shida. Sisi wacha tuingie mtaani, tuko tayari. Yani kwa kuwa tumejiridhisha umefufuka, tuko tayari. Yesu anaona jamaa kabisa hawa hali yao, yani ile motivation hari, wako tayari kabisa kwenda kupambana mtaani kunihubiri. Hivi ni nani ambaye atakage mashahidi? Yani watu kukusemea vizuri. Ni nani ambaye hataki? Kila mmoja waga anataka watu, si ndio? Mwambia yani yule mchungaji mzuri, yani kamhubiri kale kaleo kameanza semina, kanahubiri vizuri. Kila mmoja anataka, kitaka mkienda huko mtaani mseme kwamba aisee kesho usikose bwana, kesho usikose. Kila mmoja anapenda mtu wa kumsemea vizuri. Kwa ni tamani Yesu aambie, ehe, hapo hapo nendeni sasa mkahubiri yangu huko mitaani. Lakini unaona mstari wa 8 anawaambia lakini mtapokea nguvu akishakuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa nini Yesu funga break kwamba napenda mwende mkanihubiri, lakini najua kule kuna mbwa mwitu, mtakutana na vitu vigumu ambavyo nikiwaangalia nanga zenu bado hazijakaza, zile chuma zake bado hazijakaza. Utaenda unajifanya unakabibilia, unahubiri sijui injili ya mtaa kwa mtaa, unafika kuna mtu chana anakuchana makavu kwanza, kwenda zako sijui na nini na nini na nini na nini, alafu wewe mwenyewe unasikia maji yanamwagika, maji ya baridi, alafu unasema hivi kwanza kilichonituma kuhubiri injili ni kitu gani? Hivi kwamba nimekosa kazi? Yaani unaweza kaenda sehemu mtu anakuangalia kuanzia juu mpaka chini. Nadhani Abeli anakumbuka kuna siku nilikuwa kule Ukerewe kule visiwani, tumepita kukutana na watu wanatengeneza kile kimpumu kile, mapipa yako pale yanachemka hivi. Alafu kuna wazee yani wameshapiga, yani asubuhi wameshapiga pombe, yani wanakuona mara mbili mbili hivi. Alafu unatokeza tu hivi kichwa kichwa. Maana yake anza akakuchambua, yani wewe mwenyewe mpaka ukapotea. Ulienda kuhubiri injili au nawe ulienda kununua ile kimpumu? Kwa kuna mtu anaweza kujifanya huko na kabiblia kako, yani ukatoka pale umemwagikiwa maji ya baridi. Mpaka ukasema hivi sina kazi kweli ya kufanya. Hasa ndio kama ulikuwa umeacha kazi, umeanza utumishi, umeenda kuhubiri, unaweza ukajikuta unarudia kwenye kazi yako ya kwanza. Umeenda pale kwa dedi, pale kwa mkurugenzi, ukaandika barua, nasikia wito wa kumtumikia Mungu, kuanzia leo unaanza kuhubiri injili, bakini na kazi yenu, unaondoka. Dogo, uko serious? Niko serious kabisa. Alafu unaingia kitaa, unaingia mtaani, unachanwa kavu moja tu. Alafu nakumbuka ile barua nikaichukua niwaambie I'm apologize. Naomba radhi, sikuelewa kitu ambacho nakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Waulize kina baba wanaopitia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia, napenda sana na ndiyo kazi ambayo nitawaachia, ili mwende ulimwenguni mwote mkahubiri injili kwa kila kiumbe na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi, nami sitawaacha hata utimilifu wa dahari. Lakini usiondoke hapa kwanza mpaka imekujilia nguvu juu yako, ili ufunge nanga kule chini, hata utakapoenda wakikudhihaki, wakikutukana, wakikubuza masokoni, wakikupiga mijeledi, bado utasema Yesu ni Bwana. Wakina Petro bado walisema Yesu ni Bwana. Wakasema, je, lipi ni jema, tumsikilize Mungu au ninyi wanadamu? Hiyo kauli hauwezi ukasema kama hauna nguvu za Mungu, blaza. Utajikuta unakataa. Utasema samahani, mimi sio mhubiri, mmenifananisha tu.
Lakini kwa mtu ambaye ana nguvu ya Mungu, bado majamaa anaweka kwenye mabaraza, anasema hivi, nyie mnahubirije injili? Nani amewaambia kwa mamlaka gani? Majamaa akasema tuwasikilize, yanatoa macho kabisa hivi. Je, tuwasikilize nyie au tumsikilize Mungu? Because of the power, kulikuwa na nguvu ndani yao. Na hiyo ndio ambayo Yesu aliwaambia, lakini msiondoke hapa mpaka akishawa mkagongwa na ile nguvu mpa hapo. Sasa mkigongwa na hiyo nguvu, ina uhakika nendeni. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji hiyo nguvu kwenye maisha yako. Otherwise, vinginevyo utayumbishwa kila siku. Vinginevyo utaacha hapa, utaenda pale, utasikia kule kunafanyika hivi, utatoka hapa, utahama kanisa hili, utaenda kanisa lile, utakuwa mfuasi wa mtumishi huyu na mtumishi yule. Shida sio watumishi, shida ni nguvu ndani yako ambayo inafanya Mungu afanye kazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ongeza kibaba cha nguvu iliyoko ndani yako. Anasema Mungu anafanya kazi za ajabu mno kuliko tunayawaza na kuyaomba, kwa kadri ya nguvu. Kwa kama iko kidogo, utaona udhihirisho wa Mungu pia kidogo kwenye maisha yako. Tuko pamoja kweli? Okay, tunasogea kidogo. Tunasogea kidogo. Niendelee kukupa msingi ili kule ambako tutaenda unielewe vizuri. Unielewe. Kwenye kitabu hicho cha Matendo ya Mitume 4:7, Matendo ya Mitume 4:7. Maandiko ya Mungu yanasema, walipoweka katikati wakauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani mnafanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu. Unaona? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa na watu wa wazee wa Israeli. Unaona hiyo kauli? Yaani jamaa mmemkamata, mmemweka katikati, mmeuliza swali, alafu inatoa hili jibu. Ili sio jibu la mtu kutoa kama haujiamini, kama ndani yako hakuna kitu. Linasema hivi, ndipo Petro akijaa, unahitaji ujae hizo nguvu za Roho Mtakatifu, ujae nguvu za Mungu. Akawaambia, enyi wakubwa na watu wa wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema lililofanywa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponzwa, juani ninyi nyote na watu wote wa Israeli, ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa nanyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Nitaka kuona hiyo kwamba you need that power, unahitaji hiyo nguvu ya Mungu. Lakini ukienda kwenye Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya 19, Matendo ya Mitume ile sura ya 19, Matendo ya Mitume ile sura ya 19 mstari wa tuanze na ule wa 15. Matendo ya Mitume 19 mstari ule wa 15. Anasema, yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, ninyi ni nani? Mstari wa 16. Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Sasa unaweza ukasoma hata kuanzia mstari ule wa 8 ili upate hiyo habari vizuri, lakini kwa sababu ya muda nimekusomea mistari angalau miwili uone hapo kwamba nguvu ndani yako ni ya muhimu sana. Katika ulimwengu wa roho, kinachoangaliwa ni nguvu ndani yako na sio muonekano wako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono. Yes. Asante sana mama. Asante sana, asante sana, asante sana. Kwenye ulimwengu wa roho kinachoangaliwa ni nguvu.
Sio muonekano wako wa nje ulionao. It's not your body structure, sio morphology yako hii. Kwamba wewe sijui ni mrefu wa kimo, sijui ni mfupi, mnene, mwembamba. Kwenye ulimwengu wa roho wanachoangalia ni nguvu ulionayo. Kwa hiyo na heshima utakayo kwenye ulimwengu wa roho itategemeana na nguvu ulionayo, sio unavyoonekana huku nje. Ndio maana muda ule nikakwambia kuna mmoja anaweza akaamuru jambo likatokea, mwingine vile vile akaamuru na lisitokee. Kwa sababu sauti inapozama in the realm of spirit, kwenye ulimwengu wa roho, swali linalokuja, ameongea nani? Ameongea nani? Na ameongea kama nani? Unanielewa kitu ambacho nasema? Yaani hata ile siku unavyoomba maombi yako au unamkaga usiku naomba, jamaa anakucheki tu. Shida sio sauti. Yaani mpaka majirani wanasema fulani leo ameamka kuomba. Shida sio ile vocalization yako. Shida ni power ambayo unaitoa ambayo inaenda kuleta madhara kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wao watauliza huyu ni nani? Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho lugha inazingatia sana nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna vitu hata kwenye ulimwengu wa giza hautavifanya mpaka umekuwa na uzito fulani, umekuwa na scale fulani ya uzito, ndio watakupa access. Yaani blaza, unataka uende ukakae na Lucifer meza moja, mgonge cheers, alafu umeenda na damu ya kuku. Eti yeye unataka uende kule kwa yule jamaa ukae kabisa ukaribishe meza kuu, alafu akikuangalia, kwa sababu kinachotoa access ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho ni damu. Si unajua kama Pasaka wetu Yesu alivyokufa na atufanya tupaingie mahali patakatifu pa patakatifu, si ndio? Hata kule kuzimu wanaenda kwa tiketi ya damu. Kwa na kule utapewa heshima kulingana na damu iliyokupeleka. Hasa umeenda na damu ya kuku, yani umeenda sijui umechinja kakuku ndo kamekupeleka kule, alafu unataka ukakae siti za mbele, hawezi kukupokea. Yaani utaishia tu kule mwishoni, unaangalia angalia hivi mambo yanaendelea kule mbele, na watakupa kanguvu kulingana na damu uliyoenda nayo, si ndio? Nataka na yale pale, nataka na yale. Sasa hiyo ya kuku haifanyagi hivyo, ongeza uzito wa damu. Mwingine anapanda kidogo, anapeleka ya mbuzi au ya ng'ombe, utasogea kidogo. Kuna vitu utapata, vingine kwa damu hiyo hautapata. Unataka na yale, ongeza sasa uzito mzee, ili mizani yako isome. Leta angalau ya mtu, damu ya mtu. Unakuja unapambana huku, unapata ya mtu. Angalau unasogea siti, unaanza kuziangalia siti za zile nyekundu nyekundu zinaanza kuonekana pale hivi, umeenda na damu ya mtu. Alafu narudi huku nakuta kuna jamaa wana mali nyingi, unasema lakini nilikuwa nataka mamali kama yale pale. Sasa hiyo damu uliyokuja nayo haiwezi kukupa yale. Ongeza. Mbona nishaleta ya mtu kabisa? Sio ya mtu tu, leta ya mtu wa karibu yako, labda kama mama yako hivi au mtoto wako wa kumzaa kwa tumbo lako. Wewe ndio unatoa. Angalau unajikuta sasa umesogea sogea pale. Unamuona jamaa anaongea yuko hapo. Uzito. Ndio maana maandiko yanatuambia fahamuni ya kwamba kwenye wa kwanza 1:18 na 19, fahamuni ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, sio kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu ya mwana kondoo, damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo thamani yako wewe, hata dhahabu siji fedha isingeweza kulipa ili wewe utoke kwenye utumwa wa dhambi. Lakini Yesu alipomwaga damu yake, ile damu ilikuwa na nguvu, ina nguvu ya kumpa access. Kwanza akiwa pale msalabani, alipokata roho yake tu, maandiko yanasema pazia la hekalu kule hekaluni likapasuka vipande viwili katikati, patakatifu pa patakatifu Kaonekana. Maana kila mmoja yuko tayari kupaingia kwenda kusema na Baba mwenyewe, sio mpaka mtume mchungaji tena kwenda kukuombea. Wewe peke yako uko kwenye gari unaweza kaomba, uko bafuni unaweza kaomba, uko unatembea unaweza kaomba, unaendesha gari unaweza kaomba. Kwa nini? Pazia la hekalu limepasuka vipande katikati. Kitu gani kinasababisha? Damu ya Yesu ilikuwa na nguvu, ina nguvu ya kupasua hayo yote. Lakini sio hayo tu, aliposema roho yake akainamisha kaa ile saa 9 alasiri, alianza safari na damu yake akashuka mpaka kuzimu. Maandiko yanatuambia kwenye Ufunuo wa Yohana 1:18, anasema alishuka mpaka kuzimu, akamnyang'anya ufunguo wa mauti, akanyang'anya ufunguo. Maana yake shetani alikuwa ameshikilia mauti, ameshikilia funguo za uzima wetu. Kwa damu yake Yesu akaingia mwenyewe. Wakashangaa, amekuja kwa damu gani? Amekuja na damu ya kuku? Hamna. Damu ya ng'ombe? Hamna. Damu ya mtu? Hamna. Amekuja na damu yake mwenyewe, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Watu wanaoenda kuzimu wanaendaga na damu za vitu, sio za kwao. Yesu akatoa mpya, wakiangalia na damu ya nani? Wakaona jamaa na damu yake mwenyewe. Huyo ni kuhani gani huyu ametokea? Mbona hajawahi kuwepo kuhani wa namna hii? Lakini sio kuzimu tu, alienda mpaka kwa Baba. Paulo anasema namjua mtu mmoja ambaye aliingia mpaka mbingu ya tatu. Alivyofika kule akaketi na akasikilizana maneno ambayo hayajuzi mwanadamu kuyanena. Maana yake ndani ya zile siku tatu kuna vitu ambavyo Yesu alifanya vikubwa kwa ajili yako. Mojawapo, alipaa mbinguni. Kabla ya yeye kuja kupaa na ule mwili, kuna vitu alifanya pale, na ndio maana Mariamu alipokwenda kaburini kwenda kuangalia mwili, alipokuta mwili wa Yesu haupo, akaingia kule ndani, malaika akamwambia huyu hayupo. Akageuka nyuma akamwona kuna kijana kwenye ile bustani, akamuuliza kijana, au ni wewe umemchukua? Nionyeshe ulipomweka ili tu nimhifadhi hifadhi vizuri. Hakujua anaongea naye ndo Yesu mwenyewe. Yesu alipojifunua kwake akagundua ni Yesu. Mariamu akaita Rabi, maana yake mwalimu. Akataka kwenda kumhagi, kumwambia oh wow, umefufuka. Yesu alimwambiaje? Akamwambia usiniguse, kwa sababu bado sijapaa kwenda kwa Baba. Kwa nini? Maana yake mikononi mwake alikuwa na damu. Don't touch my hands. I have my own precious blood on my hand. Nina damu yangu mwenyewe. Natakiwa nikasubmit wapi? Kwa Baba, ili kwenda kufuta mashtaka yenu yalikuwa kule na kwenda kukata rufaa za kesi zenu kule, ili muwe free, muwe huru. Unamwona anakuja, anamtokea, anatokea wanafunzi, anamwambia Tomaso, nipapase na mikono yangu uangalie ya kwamba ni mimi mwenyewe. Sasa unajiuliza, mbona Mariamu ulimzuia asikuguse? Mbona Tomaso anamwambia akupapase? Je, Yesu ana ubaguzi wa kijinsia? Hamna. Wakati Mariamu anamwendea alikuwa na damu mikononi. Akapaa, ameshuka. Anakuja kwa Thomas anamwambia, Thomas, nipapase. Kwa sababu ameshaweka wapi? Amesha submit damu, ameshapeleka kwa baba yake. Kwa pale amekuja sasa yuko free. Nipapase sasa. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa kitu ambacho ninasema? Unaelewa kitu ambacho ninasema? Ndani yako uinue imani mpya. Ndani yako kibaba kiongezeke, nguvu ziongezeke. Kwenye ulimwengu wa roho wanaangalia nguvu ulionayo, hawaangalii unavyoonekana blaza hivi. Unaweza ukaenda mahali mpaka watu wanabadilisha sauti, wanajua au ukiwa na sauti nzito ndio upako unaongezeka ni haleluya, haleluya, sema ya, sema ya, sema ye, sema ya. Watu wanasema ah, fire ikitembea, watu wanasema kumbe hizi sauti zina fire hizi. Unakuta jamaa alikuwa tuna sauti nzuri, hasa ghafla mkimpa kuhubiri hapo na anaanza na sauti mpaka inakwaruza, afu akipiga hizo anakuta bado mambo hayatokei. Mbona nimehubiri kabisa kama mbogo lakini fire haijatembea? Kwa nini? Mpaka sauti imekwama kabisa jamani. Shida sio sauti, shida ni kilichoko nyuma ile sauti. Wanauliza wewe ni nani? Who are you by the way? Hasa ndo nimekusomea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 19:15, si ndio? Ni habari za hao watoto wa Skewa. Walikuwa wana saba wa yule jamaa. Na wao walikuwa wamesikia habari za Yesu na Petro na Paulo. Paulo alikuwa akihubiri, akiponya watu kupitia jina la Yesu.
Sasa unajua kuna watu wanasikia, kwa jina la Yesu tunavunja, kwa jina la Yesu tunavunja, kwa jina la Yesu tunapangua, natuma moto, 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 moto. Na wewe unakalili kwamba kumbe ni moto tu, ni moto. Shida sio moto tu, anayeachilia ule moto nyuma yake kuna nini? Unaweza ukapiga moto huwa ina backfire, yani wage inaenda na rebound, inagonga mpaa alafu inarudi. Kwa hiyo ukuta mwenyewe uliyesema moto alafu hauna moto, ndio moto unakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu shaonaga labda tukiwa na mikutano ya injili unasema wachawi wote wa Singida hapa, wote hamniwezi na nini na nini na nini. Anza na amri, unaweza mkoma matumbo ya kuharisha. Wachawi wote wataharisha, wote wanasema wataharisha, wachawi wote wataharisha. Alafu na wewe una kadaka hapo kama nimesikia leo wanahubiri kule wachawi wote wataharisha. Na wewe unaenda huko mtaani unaanza wachawi wote mlioko hapa mtaharisha. Wazee wanakusikiliza sema hivi ni nani anayeongea huyu? Unakuta yeye mwenyewe alikuwa anasema wachawi wataharisha. Mcheki usiku anakimbiza mwenge usiku mzima. Wewe jamaa, si ulikuwa unasema watu wachawi wataharisha? Kwa shida sio kusema, ila unasema kama nani. Unanielewa? Unasema kama nani. Kwenye ulimwengu wa roho wanaangalia hii. Una uzito gani? Kwa hiyo ikienda ikagonga mpaa, ikitaka kurebound inakuja nakuta jamani moto. Kwa hiyo moto unawamaliza. Kwa hiyo ukitaka kuongeza uzito, ongeza uzito rohoni. Tafuta kujengeka rohoni na Mungu. Usitafute sifa za wazi. Watu tunapenda ile proud ya nje. Yaani watu unapenda wa acknowledge kwamba I say umefundisha vizuri, I say umeombea watu wamepona. Lakini ile yani ni stage ya mwisho. Maandalizi sahihi yako sirini, kule unakokaa kwenye maombi. Hapo unakuja umechomekea vizuri, umepiga na spray twako vizuri, watu wakikuona. Lakini wingu umelipika sehemu ya siri kwa jasho. Unaposema leo nimepewa nafasi ya kusimama mbele za watu, hata kama ni dakika moja, hata kama ni wimbo mmoja umepewa mbele ya mkutano kusimama, iheshimu ile nafasi. Tafuta faragha na Mungu, mlilie Bwana, nipe upako. Ishie wimbo huu ubebe upako wako. Takaposimama Yesu akuone wewe, upako wako katembee, uwaguse watu wako ndani yao, mioyo yao ipasuke, waliokuwa na mioyo migumu kama jiwe. Ukija tu ukaimba hapo karukaruka, yani unakuwa kama unaimba tu tarabu. Yani kwanza kutoka tu hapo nje watu wanaweza kafly up, kutoka tu hapo nje kuuliza wimbo gani umeimbwa, hakuna hata anayekumbuka. Lakini hapo watu walipiga makofi. Sasa kumbe ilipita kwenye mioyo ambayo ni jiwe, maana yake hujaweza kupangua ile mioyo yao. Wewe unahitaji nguvu. Uanze kukutambua kuanzia leo kwamba yule ni mtu wa Mungu. Yule ni mtu wa Mungu. Na kwenda kumaliza, wakutambue kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Yaani kubeba Biblia tu unakuja hivi kwenye semina, unapita humo mtaani nadhani ndio tayari umemaliza. Hamna. Yaani kuna kitu ambacho kinatakiwa kitoke ndani yako huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, hata katika utawala tu wa kawaida wa serikali tulionao, kulingana na serikali yetu na mfumo wake ulivyo wa demokrasia, kuna kauli akisema mtu watu wanaweza kasikia na vikapiga na ving'ora wakatangaza, watu watasikia, lakini utekelezwaji wa ile kauli itategemeana ni nani aliyesema na amesema kama nani. Kuna mwingine anaweza akasema, utaona watu wanakimbizana, imeshakuwa wameshafanya hicho kitu, hilo agizo wameshafanya. Lakini mwingine anaweza akasema mpaka akarudia na tena, akarudia na tena. Ukiangalia wakifanya wasifanye kabisa, wakafanya kidogo. Kwa nini? Yaani ni nani amesema na amesema kama nani. Kwa shida sio kwamba jamaa lililosema lina mwili, Shida Aliyesema ana title gani, amekalia kwenye kiti gani, amesema kama nani. Kwanza ukakuta ni tamko labda la DC. Ukimwangalia DC mwenyewe, mkuu wa wilaya, ni mwembamba na kamwili kembamba, lakini inawezekana wakuu wa idara huku ni majitu kabisa, yakivaa masuti unaweza kujua yeye ndio mkuu wa wilaya. Hasa yakisema, yani kauli yake aiseme kwa ngazi ya wilaya haiwezi kutekelezwa, kwa sababu watu watuuliza, ni nani kwanza amesema huyu? Mimi si hata simfahamu. Kwani ni nani? Amesema kama nani? Kwa hawatatekeleza. Ila akisema utasikia. Lakini pia kuna kauli ambayo akisema rais utaona namna watu wanavyokimbizana. Viongozi wote huku chini wanaanza kukimbizana kuhangaika kwa kauli aliyosema nani? Rais. Kwa sababu ana hiyo nguvu. Kuna ile nguvu ikitoka, kuna siku akitoka afu akae, hata umwekea yale mabendera yanakuaga huku nyuma. Si unajua akiwa anatoa tamko la kiserikali, si ndio? Labda anatangaza kama vile anatangaza, unakuta kuna zile bendera ziko huku, bendera ya taifa, bendera ya Ikulu yuko pale. Kwanza unaona kila mmoja anakaa hivi. Haijalishi ana sauti nzito kama Marehemu Mkapa au ana sauti nyembamba kama mama aliyepo sasa. Lakini kwa sababu amekaa kwenye kile kiti anatoa tamko kama rais, kila mtu anakaa amekaa very attentive kusikiliza kitu gani rais anasema, na watakitekeleza kwa sababu ya tamko alilosema. Na ikitokea leo hapa mlikuwa mnamfahamu Mama Vivian hapa kama alivyo hivi na mnamchukulia poa tu hivi, ila kesho si kuna mauteuzi yamepita hapa katikati juzi juzi hapa, ghafla tu mkaamkia kesho pa Vivian ni mkuu wa wilaya wa Singida mjini. Futana. Wakati leo hapa mlikuwa tu mnacheza naye, mnaimba naye, lakini ghafla tu ukasikia kesho ni DC wa hapa Singida mjini. Ghafla utakuta hali yake imebadilika. Lakini ukiangalia sauti yake ni ile ile, na ndo alikuwa anaimbia na hapa Moravian hapa Singida mjini, lakini ghafla imekuwa na mamlaka. Akisema watu wanakimbia. Sahihi yake ni ile ile. Anakoroga, anaandika polepole, sijui imefubasi, lakini akisaini anasema DC amesaini. Kwa nini? Amekaa kwenye nafasi. Kwa hiyo nafasi yake ndio inayompa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema ulazima wa nguvu za Mungu kwako wewe unayemwamini Mungu. Neno lazima maana yake ni tofauti na muhimu. Muhimu ni tofauti na neno lazima, si ndio? Muhimu maana yake yani kikiwepo ni nzuri zaidi, ila pia usipokipata sio mbaya. Wanasema basic needs and wants. Kuna vitu fulani ambavyo kwenye maisha yani ukikipata kinakuongezea kalaza kama maisha. Yani unajisikia kwamba ni mtu unaishi vizuri nini, unaweza kuwa na nyumba kali, gorofa, ukawa na gari zuri, inakuongezea vitu fulani. Gari kali, ukawa na pikipiki nzuri, Lakini kuna vitu vya muhimu vya lazima ambavyo lazima uwe navyo. Tuliopita kule darasani tunasema kuna mavazi, kuna malazi na chakula. Vitu vitatu vya muhimu, si ndio? Hivyo ni lazima, maana yake kwa kuwa tu wewe una mwili, yani lazima uwe navyo. Utahitaji mahali pa kulala, iwe ni kwenye mtaro au wapi, lazima utalala. Utahitaji kula, utahitaji uvae. Hivyo vitatu kwa ni vya lazima, na vingine hivi ni vya muhimu. Yani vikiwepo, kipiga masuti yakawepo, kipiga viatu vingine vya mchuchumio, vingine vya flati ni sawa, lakini wote aliyevaa kanda mbili na viatu wote mmefunika miguu, nyayo hazikanyagi chini, si ndio? Hasa somo letu tunasema ulazima, maana yake kwa kuwa wewe ni mtu unayemwamini Mungu, nguvu ya Mungu ni lazima uwe nayo. Sio muhimu, ni lazima uwe nayo. Kwa sababu nimekwambia kwenye kitabu kile cha wa Korintho wa kwanza kinachobeba somo letu, Paulo anasema ili imani yenu ijengwe katika nguvu za Mungu. Nikakwambia nguvu za Mungu ndio nanga ya imani yako. Ukikosa udhihirisho wa nguvu za Mungu, imani yako itayumba tu, kwa sababu hauoni, hauna uhakika kama Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba usimame. Mfalme mwema, mwaminifu, Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi, pokea utukufu. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi, pokea utukufu. Mfalme mwema, mfalme mwema, inua mikono yako. Mwaminifu, Baba, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi, pokea, pokea utukufu. Mfalme mwema, ongeza sauti yako, ongeza sauti yako. Mwaminifu, Baba, Baba, mweza yote, mweza yote, una nguvu, una nguvu, haushindwi, pokea, pokea. Tunakupa, twakupa heshima na sifa zote. Wewe Mungu umetukuka. Tunakupa, twakupa heshima na sifa zote. Wewe Mungu umetukuka. Fungua kinywa chako mwadhimishe Bwana. Fungua kinywa chako mwadhimishe Bwana. Fungua kinywa chako mwadhimishe Bwana. Mwambie tu Mungu nakupa heshima na utukufu. Leo umenipa nafasi ya kuwa hemani mwako. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Usikae kimya, usifunge kinywa chako. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu nakupa heshima na utukufu. Mwambie tu Bwana nakupa heshima na utukufu. Nakupa heshima na utukufu. Mwadhimishe Bwana. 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 Ramoyoto ramayakasa. Ramayakasaka. Ramayakarabo. Rekeyamanda rabashaka. Reboko yamasaka. Mwadhimishe Bwana, mwambie Mungu asante tu kwa wema wako. Ndani yangu nimepungua. Ndani yangu nimepungua. Ndani yangu nimepungua. Ndani yangu nimepungua. Nguvu yako haipo